Kwa majina mmeambiwa naitwa Ochieng kutoka Kenya, Chuo Kikuu cha Eldoret, mwenyekiti wa Biocosmos Kenya. Nitaguzia wanyama tofauti tofauti kuwaonyesha mfano kwamba mambo ya intelligent design iko ina exist, na ukiamua kukubali sawa. Doug anatuambia that tukisha present theory ama usome hizi vitabu, it is upon you to make a conclusion whether it makes sense or not. That is what he normally says. Unasoma hata ukiongeleshwa saa zingine mtu amekuexplainia kitu, baadaye unaamua kama kitu ameniambia hii iko na maana ama haina, na ndio tutaeleza.
Name is Dag Nordli. I am the chair and the CEO of BioCosmos Africa, which is a Norwegian trust. And as already I have introduced Professor Emeritus Kjell Tveter and Dr. Richard Ochieng as the other speakers here. Both BioCosmos Africa and BioCosmos Kenya has been established with the purpose to promote and convey knowledge about scientific research and theories related to the origin of the universe, the origin of life, and the origin of the human species by emphasizing the alternative theories and explanation.
Kwa majina Daktari Richard Ochieng kutoka Biocosmos Kenya, which is also ni affiliate ya Biocosmos Africa. Ile ujumbe imetuleta hapa ni kueneza ujumbe ya intelligent design, na hii ni kuelekeza wananchi wa Tanzania waangalie hizo theory zote zile zimependekezwa na watu tofauti tofauti wanasayansi, na wajiulize kama zinaeleza mambo ya ukweli ama si ukweli. Sisi kama Biocosmos Foundation tumeangalia hizi theories na ni nyingi. Theory ya evolution ilianzishwa mwaka wa 1859, na ukichunguza vizuri utapata imebadilika sana mpaka ile ya leo tunaangalia, unapata wanaendelea kuibadilisha ili watimize maoni yao. Lakini sisi kama Biocosmos Foundation tunasema evolution theory haiwezi tusaidia kuexplain chanzo cha maisha na chanzo cha dunia. Sasa ndio tunasema intelligent design ndio inatupatia evidence. Leo kwa hii conference na public lecture tumeelezea watu example tofauti tofauti kutoka kwa binadamu, kwa maisha ya wanyama na pia kwa ulimwengu, kuelezea vile intelligent design inaweza tuelezea na kutusaidia kujua chanzo cha maisha, chanzo cha ulimwengu. Ukiona katika bara la Europa na Amerika kumekuwa na shida nyingi sana. Wale wanaamini kwa evolution unapata wanaacha kuabudu Mungu na wanaingia kwa mambo mengine tofauti tofauti. Hii mambo ya kijinsia, unapata mtu ni mwanaume lakini ana behave kama msichana ama mwanamke, mwanamke pia ana behave hivyo. Na ukienda huko pia unapata kuna jinsi zingine jinsia zingine pia wameleta, na hii ni kutokana na evolution. Huko Europa huwezi uliza mambo ya evolution, na ukikataa kufuata mambo ya evolution then pia unafukuzwa. Na hapa sasa tunatahadharisha watu wa Tanzania, mfungue macho, mfungue akili na muichukue hii theory. Tunapendekeza Tanzania pia ichukue kama somo. Huko Kenya tuko saizi na curriculum ya kufundisha Certificate Intelligent Design, na tunaomba that hata hapa Tanzania mfanye hivyo. Pia mnaweza anzisha vikundi vya wanafunzi katika chuo kikuu na pia secondary, mahali wanaweza pia patiwa opportunity kudiscuss hizi theories, na tunajua tukiendelea hivi vitu zitakuwa sawa.
Jina naitwa Dr. Mkumbo Mitula. Niko hapa Teofilo Kisanji University. Tumeletewa hii kitu na Biocosmos wakielezea mambo mengi juu ya mambo ya theories, na kama alivyokuwa wanaelezea Mambo ya hizi theories kuhusiana na mambo ya swala ya asili ya sayansi, uumbaji wa dunia na watu na mambo ya jinsia moja, sijui mambo gani yanayoendelea. Tumefika mahali tumeelewa kumbe tunahitaji kufunguliwa macho sasa, ili wa vijana wetu na Watanzania tuweze kuelewa kwamba haya mambo ya kuvamia mambo tu kwa sababu ya watu wamezungumza huko Ulaya na maeneo mbalimbali, tuwe makini sana. Kwa mfano sasa hivi kuna watu ni wanaume huko Ulaya wamefika mahali kwa sababu ya vitu kama hivi wanajiita wao ni wanawake, na ukimuita mwanaume anagombana na anaweza kushtaki na ukafungwa. Hizo sheria nchini kwetu hazijafika bado. Kwa mfano sheria hata ya ndoa ya Tanzania, Law of Marriage Act of 1972 ambayo imekuwa revised 2002 inasema habari ya kwamba mwanamke na Tanzania sheria inamtambua mwanamke na mwanaume, na ndoa inapofungwa ni ya mwanamke na mwanaume. Lakini huko Ulaya sasa hivi wanawake wanaoana, wanaume wanaoana, mpaka kuna vyoo ambavyo ni vya wanaume wanawake. Kuna watu wanaitwa wanaume wanawake, anakuwa anajihesabu kwamba ana jinsia mbili, kitu ambacho hakikubaliki kabisa. Lazima tuwe makini na haya mambo yanakuja hivi pole pole kwa sasa, na hasa vijana wetu tuanze sasa hivi kuwashauri kwamba kuingilia mambo na kukamata kamata mambo na kudakadaka mambo na kuyachukua haraka haraka, tutakwenda pabaya. Leo hii unakuta vijana mtaani wanalegeza suruali kama vile wanataka kujisaidia haja kubwa. Kwa nini wanafanya vile? Hawajui kwa nini wale huko Ulaya au maeneo mengine walikuwa wanalegeza suruali zinakuwa zinalegea. Wana sababu zao. Watu wanavamia, kwa mfano wanaweka cheni labda mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Hawajui hata zile maana ya zile cheni zilikuwa maana yake ni nini. Kwa nini nasema haya? Nasema haya ili kusema hawa ndugu wa Biocosmos wametufungua macho. Na mimi naamini kabisa kwamba sasa kwa kufunguliwa macho huko, maana wamezungumza vyote. Wamezungumza kwamba sayansi inakwenda inafika mahali inagota, inakosa baadhi ya majibu ya mambo. Sasa inafika mahali tunatakiwa tutazame mambo ya imani pia. Na nchi yetu bado imekaa vizuri. Watu wanaamini Ukristo na Uislamu, wanaamini. Kwa mfano mimi binafsi naamini Ukristo, lakini katika imani zetu tusifike mahali tukawa corrupted, tukaharibiwa mind kwa sababu ya vitu ambavyo hatuvijui. Presentation kama hii, public lecture kama hii inatakiwa sana na watu wengi wafahamu. Naamini sisi tutakuwa ni ambassadors kwa sababu pia tunatarajia kwa mujibu wa ndugu wameshauri kwamba na sisi pia tuwe na tawi hapa. Nadhani tutafanya tawi letu hapa na tutasaidia kupeleka ujumbe kwa Watanzania wengi waweze kulielewa hili.
Kwa majina naitwa Happy Pius Mwaituka, nasoma shule ya sekondari Iyela kidato cha tatu. Nilichojifunza kwenye hiyo public lecture ni kwamba yani mtu anaweza akawa na akamwamini Mungu au binadamu mwenzake kutokana na sababu mbalimbali ambazo yeye anaweza akawa anazifikiria kwamba labda nikimwamini Mungu kuna kitu nitakachokipata labda, au binadamu mwenzangu kuna kitu naweza nikapata. Ndio hicho nilichojifunza.
Majina naitwa Prosper Emmanuel Fungo, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Iyela kidato cha tatu. Kutokana na hii hapa public lecture nimejifunza mambo mbalimbali ya kwamba kuna theory mbalimbali, lakini sisi tumekuwa tukifundishwa theory moja na kuweza kuzishikilia. Ikiwa tukiweza kujifunza theory mbalimbali tunaweza kujua ipi ni kweli na tusiweze kupotea katika maisha yetu yote ya kila siku.
Kwa majina naitwa Bundala Msema Kweli Joseph, mwanafunzi wa mwaka wa pili degree Teofilo Kisanji. Tunashukuru sana kwa hii public lecture kwa sababu kuna vitu tumejifunza. Cha kwanza kabisa mimi binafsi ambacho nimejifunza ni namna gani ambavyo binadamu tunatakiwa tuishi kwa kuzingatia uhalisia. Tuishi kwa kuzingatia uhalisia, tusiishi kwa kuenzi theory ama nadharia zilizowekwa na watu mbalimbali. Kwenye hiyo lecture, public lecture, ukifuatilia vitabu vyao walivyotuachia baada ya semina, kuna sehemu panatueleza kabisa kwamba usikalilishwe, angalia uhalisia katika maisha. Wamejaribu kuchanganua sana na kwenda deep zaidi kuhusiana na theory, kwa mfano ya Darwin, wakaanza kulinganisha na uhalisia kwamba kuna ukweli wowote kuhusiana na alichokieleza. In general, nilichokielewa zaidi katika hii public lecture ni kwamba binadamu tuishini kwa kuangalia uhalisia, tusikalilishwe na watu waliotengeneza theory au nadharia mbalimbali kwamba hiki kipo na ni kweli. Ndio maana kuna nyakati Dak alijaribu kuelezea kwamba lengo kuu la public lecture hii ni kututoa ndani ya boksi, kutuweka nje ya boksi. Unapokuwa nje ya boksi, maana yake ni kwamba unakuwa unatazama kinachoendelea, unakuwa observer, unaangalia, je, kuna uhalisia katika kilichokuwa kinazungumziwa?